George Mpole naye amekwisha maliza shughuli katika dakika 90.
Hapa. Ngoja nimalizane na
George, vipi? Uko sawa sawa?
poa, kwema. Fresh kabisa.
Jana nilivyokuona umeshuka hapa nikajua utakuwa timu Mwamnyeto.
Hapana, nilikuwa na support tu tuisafiri pamoja.
Sawa sawa. Vipi mchezo umeonaje hii leo? Japo mmepoteza 2-1.
Mchezo ulikuwa mzuri. Wameonyesha upinzani lakini jambo kubwa ni watu wamejitokeza.
Umejisikiaje kucheza na marafiki zako wa zamani?
Mimi nimejisikia vizuri, ndio mpira unatukutanisha.
Okay.
Mpira unatukutanisha mwaka mzima tujaonana. Kwa hiyo tunavyocheza kama hivi tunakumbushana, tunasalimiana vitu kama na hivi. Yeah.
Kwa upande wa timu Mwamnyeto, wametoa ushindani wa namna gani kwa nyinyi?
Yeah.
Kwa sababu watu walikuwa wanawatizama zaidi timu Mwamnyeto kwamba ndo watakuwa bora zaidi yenu wakilinganisha vikosi, lakini kwa upande wako wametoa ushindani wa namna gani Mwamnyeto?
Ni kwa sababu ilikuwa ni bonanza, si wenyewe hatujaamua kucheza ile kwa ushindani sana.
Nyie hamjaenda ile 100% ile.
Hatujaamua, tungeamua kwenda 100% tungeshinda magoli mengi sana.
Eh?
Yeah, tungeshinda magoli mengi. Kwa sababu ukiangalia sisi tulikuwa tuna timu karibia tatu. Yeah, hivi.
Okay. Na kwa upande wa tunasema audience ambao ndio walengwa zaidi katika hili tamasha waliojitokeza. Mbeya ni nyumbani bila shaka. Umeonaje mwitikio wa wana Mbeya na unawaambia nini?
Mwitikio ni mzuri, nadhani wategemee matamasha makubwa zaidi ya haya. Yeah, mwitikio ni mzuri na hivi ndio wanakutana na sisi. Utakutana na mimi na wapi? Lazima tukutane uwanjani, vitu kama hivi. Yeah, hii ni nzuri, ni nzuri.
Wana Mbeya na Watanzania kwa ujumla wategemee kumuona George Mpole naye akija na kitu kama hichi.
Yeah, yani wategemee vingi, sio hichi tu, vingi sana, vingi sana. Kuna product nyingi zinakuja. Yeah.
Bwana, nikushukuru sana.
Asante.